Amani ya Kristo iwe juu yako. Tumeshinda. Tumepata tena neema kuendelea na darasa letu zuri la ndoto na tafsiri zake. Na leo ninajua baadhi ya ndoto na tafsiri zake umepitia katika video tulizoziweka, na baadhi ya ndoto umeshazitazama, na kama hujazitazama ninakushauri uende ukazitazame, zitakupa mwangaza na kukusaidia katika ndoto zako. Leo naendelea na tafsiri za ndoto na ninazungumzia ndoto ambaye watu wengi sana wanaota ndoto kama hii. Ikiwa wewe unaota ndoto unatembea, na unapokuwa unatembea unadondosha hela, na zile hela unazozidondosha hauzioni. Ikiwa unaota unadondosha coin, ikiwa unaota unadondosha fedha ya noti, lakini unadondosha na watu wanalokota zile fedha, hii ndoto ni mbaya. Kama unaota hii ndoto, hii ndoto sio nzuri. Na kama Mungu alishasema na wewe mara ya kwanza ukufanyia kazi, akasema tena mara ya pili ukufanyia kazi, na mara ya tatu, ishara yake maana yake ndoto hii hali yako itazidi kuwa mbaya. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15, Biblia inaweka wazi, inasema Mungu anazungumza mara moja na mara ya pili kama mtu atakuwa ajisikia ile mara ya kwanza. Ukaota wewe unadondosha hela, na zile hela hizo unazidondosha zikiwa ziko mfukoni au ukiwa unadondosha zikiwa ziko mkononi, ishara yake ni ishara mbaya. Maana yake ni kwamba kuna uchawi unavuta hela zako, au uchawi unachukua uchumi wako kwa njia ya giza, au unachuma ulete kwa njia ya giza. Yaani kweli unafanya kazi, lakini unapofanya kazi hauna matunda ile kazi unaifanya. Maana yake zile pesa unazozipata zinachukuliwa kichawi. Kwa hiyo ndo maana unaziona ziko mfukoni mwako, lakini zinadondoka na analokota ni mtu mwingine. Maana yake kuna watu wanachukua fedha zako kwa njia ya kichawi, wanachukua fedha zako kwa njia ya kishirikina. Ukiota hii ndoto mara kwa mara, ikakutokea mara kwa mara kwa vipindi tofauti, ishara yake ni kwamba unapoteza fedha unazozipata kwa njia ya uchawi. Sasa nimekuwa nikieleza kwa jinsi ya kufanya ukiota ndoto mbaya katika klipu zilizopita. Hata katika klipu hii itakusaidia. Ukiota hivi, haribu wa uchawi na uganga na ushirikina unaofuatilia uchumi wako, unayeharibu uchumi wako, na hizo hela zinazopotea uombe Mungu zirejee kwenye maisha yako, na Mungu atazirejesha, na Mungu atakusaidia, hazitapotea tena. Utumie hata kitabu cha Luka 10:19, haribu wa uchawi, haribu wa uchawi, ili fedha zako zianze kuonekana, ufanye kazi ilete matunda. Ninakutakia maisha mema, maisha mema wokovu, na Mungu akupe neema uendelee kufuatilia mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naitwa Prophet Joseph Minja.